Watanzania nyie hamjui, hamjui mlivyotusitiri, hamjui. Mimi ni kamanda, lakini napata hisia. Nilikuwa najua tulivyonyong'onyezwa, watu walivyo na hali mbaya, labda watakuwa wamekata tamaa, wametuchangia. Tunashukuru na baya pesa zinaingia. Ninalia sio kwa sababu ya hofu. Mimi huko gerezani wanajua mziki wetu. Tumekaa siku hizi mbili tatu tumekifumua pale kimtindo. Wanajua tutaki kuzungumza wanatokea ndani. Lakini ninafarijika jinsi ambavyo kile tunachokisema siku zote, nguvu ya umma, serikali imepata majibu kwa vitendo. Leo magereza, viongozi wetu hawa, katibu mkuu amekuja kufuata watu wake baada ya michango ya Tanzania. Leo hatunafika, wanaambiwa magari mengine ishieni kule barabarani. Amekuja katibu mkuu wa chama anakaimu, sababu wengine wako ndani. Huyu ndo katibu mkuu, kaja peke yake pale ndani kama yatima na mwanasheria. Wakati tunaambiwa jana kina Bashiru walivyokuja wakafanya press ndani ya magereza, wanamuondoa yule kada yao, yule kibaka waliyemchukua juzi. Hatuwezi kuendelea hivi. Kwa mimi, Watanzania wenzangu, tunaomba sana ile kazi kubwa ambayo mmeianza tuimalize, ili ujumbe wetu ufike vizuri. Kama ameweza kuchanga 230 mpaka jana, tunaamini leo mia mia, mia mbili mia mbili, mia tano mia tano, huku tano tano, zitaonyesha sauti ambayo mmeminywa.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.